Changamoto kubwa moja ilikuwa ni shule shikizi, kitu inaitwa shule shikizi. Tulikuwa na shule shikizi 18 wilaya hii. Wakati ule tunatafuta kura, hizi shule zilikuwa na miundombinu mbaya sana. Hata wakati mwingine nilikuwa naogopa waandishi wa habari wakipiga kura, wakipiga picha, kwa sababu ya miundombinu ya shule zetu. Kwa hivyo baada ya kwenda bungeni, sauti yenu nilichomwomba Dr. Samia ni pesa tumalizane na changamoto ya shule shikizi. Dr. Samia akanipa bilioni 1 milioni 140, tukajenga shule zote 18 ikiwemo shule yenu ya Ngaikitala. Na niwapongeze wananchi kwa sababu mliweka nguvu yenu kwanza hapa mkajenga haya madarasa mawili. Dr. Samia akaleta milioni 108 ndani huko kwenye vitongoji kabisa. Hataki wananchi wake wasumbuke, anataka vijana wetu wapate sehemu ya kusoma. Wangapi wamefurahi kwa kupata zaidi ya milioni 108 hapa? Hiyo hela tangu uhuru haijai kuja hapa, si kweli? Lakini Dr. Samia, ninyi kama kata mlinufaika kwa kupata shule tatu. Shule ya Ngaikitala milioni 108, shule ya Mbalibali milioni 84 na 8, na shule ya Lengale milioni 138. Jumla yote ni karibu milioni 300 na karibu 40. Hakuna kata kwenye jimbo hili yenye pesa nyingi ya shule shikizi kama kata ya Sunya hapa. Kwa Mheshimiwa Diwani, hii ndio umeongoza. Lakini Dr. Samia alihakikisha zile shule zote 18 zimepata pesa ya kujenga madarasa. Tulijenga madarasa 57 kwenye shule shikizi zote. Lakini akajenga tena madarasa 44 ya sekondari yenye thamani ya shilingi milioni 880. Kata hii ya Sunya, wangapi wameona lile daraja kubwa ambayo ilikuwa inaua watu hapa? Wangapi wameona daraja? Mmewahi kuona daraja ya juu namna hiyo? Hilo daraja ni zaidi ya milioni 700. Sawa sawa? Hiyo leo ndio na milioni 700. Yeah. Mnajua? Ukitandaza hapa inakwenda karibu Sunya huko. Si ndio? Kwa hiyo kata yenu, kwa lugha nyepesi, tangu juzi, jana na leo ninazunguka kutembelea miradi na kuzungumza na wananchi na kukagua miradi. Mheshimiwa Diwani, leo tutahitimisha kwenye kata yako. Lakini kila siku kukikucha ni kama kata mpya unaingia. Sijui kuna shida gani Sunya huko. Mimi najua ndio namalizia malizia ziara, kumbe ndio mambo yanaanza. Yaani leo utafikiri umeingia kata nyingine kabisa. Na leo bado na mikutano mitatu. Ndilali, Londebesi na Mbalibali huko. Alafu kule ndio tutaenda kuagana na viongozi wa kata. Lakini nashukuru sana chama, kata na mheshimiwa diwani na timu yenu. Kwa kweli mmenifurahisha sana watu wa Sunya. Hebu jipigeni makofi. Tumeendelea kupata huduma nzuri na ushirikiano mkubwa kutoka kwenu na mapokezi makubwa sana. Kidashe tananga muno ro na asanteni sana kwa zawadi. Anga he, si ndio? Yule rafiki yangu wewe mbora ndio ndawo, si ndio hiyo? Yeah. Alafu tutazungumza melo na kila mpaka makami, si ndio? Tutazungumza. Itakwenda mpaka kijijini kwangu na ili tudumishe Kila nikiona kwenye boma nakumbuka Ngairara. Arongusera kule. Si ndio hiyo? Aliangusera kule ingwe na si ndio? Na washukuruni sana kwa zawadi. Hiyo ni ishara kubwa ya upendo kwenu kwa miradi hii ambayo imeleta Dr. Samia. Waandishi wetu wa habari wako hapa. Na huyo rafiki yangu Matias, pengine ndio mara ya kwanza nakuja kwenye mapori haya. Lakini wakati tunatoka hapa hivi unaona ile pori tu, hukuamini kwamba tutakuja kukutana na madarasa ya Samia hapa. Kwamba Samia ameleta milioni 100 hapa kwenye pori hili. Kwa sababu Dr. Samia anapenda sana watu wake, anapenda watoto wapate sehemu nzuri ya kujisomea. Na niwapongeze walimu wale ambao ni waanzilishi wa shule hii. Na yule mama yule aliyetoka Lolera, naambiwa ndio alianzisha kadarasa chekechea, si ndio? Sasa leo imezaa, imekuwa shule. Sasa hivi tunachohangaika ni kuhakikisha shule shikizi zote zinasajiliwa rasmi sasa. Kwa hiyo hiyo kazi imebaki ni nyepesi kuliko hii ambayo ya kutafuta ile bilioni 1 na milioni 140. Kwa hivyo ndugu zangu, naombeni sasa muwapeleke watoto shule, si ndio? Haya, wangapi wanasema watapeleka watoto shule? Sasa marufuku kutorosha tena watoto, si ndio? Kwa hiyo wazee tusome, watoto wetu wasome, ili miundombinu hii ya shule ambayo inaletwa na Dr. Samia watoto wetu wanufaike. Siku hizi ni kusoma, taifa ni kusoma, ni kupeleka watoto shule.